Ni mwendelezo wa taarifa za kimahakama kutokea Mahakama Kuu ya Tanzania, Division ya makosa ya rushwa na uhujumu uchumi. Naitwa Mika Ndaba. Mshtakiwa wa pili katika kesi ya uhujumu uchumi na ugaidi, Adam Kasekwa, ameielezea mahakama hiyo ya kwamba jinsi alivyovuliwa nguo baada ya kukamatwa. Mbali na hilo pia Kasekwa amebainisha kwamba aliteswa akiwa amening'inizwa kwenye kichuma mithili ya popo. Kasekwa ni shahidi wa kwanza baada ya upande wa mashtaka kufunga ushahidi wao katika kesi ndogo ndani ya kesi ya msingi iliyopo mbele ya Jaji Mustafa Siyani, ikiwa ni kesi nambari 16 ya mwaka 2021. Mbali na Kasekwa, washtakiwa wengine ni mwenyekiti wa Chadema Freeman Aikaeli Mbowe, Alfani Bwire Hassani na Mohamed Abdullahi Lingwenya. Kabla ya Kasekwa kuanza kujitetea, wakili wake ambaye ni John Malia alielezea mahakama hiyo ya kwamba watakuwa na mashahidi wanne akiwemo Kasekwa mwenyewe. Akiongozwa na wakili Malia kutoa ushahidi wake, alipoulizwa alikuwa nani, alidai ya kwamba yeye alikuwa askari wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania JWTZ kikosi nambari 92 Sangasanga mkoani Morogoro. Alipoulizwa pia ni kikosi cha namna gani, akajibu ya kwamba ni kikosi cha makomando, lakini sasa kinaitwa Special Force. Akijibu swali jingine ambalo aliulizwa na wakili Malia ya kwamba amehudumu jeshini kwa kipindi gani, alibainisha kwamba alihudumu katika kipindi cha miaka 6 kati ya mwaka 2012 hadi mwaka 2018, ambapo mwaka 2016 hadi mwaka 2017 alikuwa mission nchini Kongo na alirejea nchini salama na kuendelea na kazi zake. Wakili Malia alimuuliza tena ilikuwaje akaacha kazi, ambapo Kasekwa amedai ya kwamba hakuacha kazi bali aliachishwa kazi na wakuu wake baada ya kugundua alikuwa na tatizo la battle confusion. Alipoulizwa ni tatizo gani hilo hasa, ambapo alijibu hawezi kulijua zaidi, lakini ni hali ya askari anaposikia milio ya mizinga na risasi kwa wingi anakuwa hafanyi kazi vile anavyotakiwa na wakubwa zake. Amebainisha kwamba kabla ya kuachishwa kazi alipata matibabu katika hospitali kuu ya jeshi Lugalo jijini Dar es Salaam. Akijibu swali la wakili John Malia ya kwamba baada ya kuachishwa kazi alikuwa anajishughulisha na nini, mshtakiwa huyo alibainisha kwamba alikuwa anafanya biashara ya kununua maharage huko Morogoro, sehemu inayoitwa Nongwe, na kisha kuuza soko la Lubeho mkoani humo. Kasekwa alipoulizwa kwamba anakumbuka nini Agasti 5 mwaka 2021, alieleza mahakama hiyo ya kwamba akiwa na mshtakiwa mwenzake nambari 3 Mohamed Lingwenya, sehemu inaitwa Maduka, Moshi mkoani Kilimanjaro, walivamiwa na watu kama watano. Amebainisha kwamba walimvamia yeye kwanza na kuanza kumpiga na mshtakiwa mwenzake akafika ili kumsaidia. Akiendelea kutoa ushahidi wake, amesema kwamba alipofika Lingwenya aliuliza kwa nini wanampiga na yeye akaulizwa kama anamfahamu, ambapo kawajibu ndio anamfahamu. Kasekwa amedai ya kwamba wakati akiendelea kupigwa akasikia hao waliokuwa wanampiga wakisema ana madawa na silaha. Alipoulizwa kama watu hao walihusika kumkamata na kumpiga na wakumbuka, Kasekwa ameieleza mahakama hiyo kwamba ni kweli anawakumbuka, ambapo ni Ramazan Kingai na Maita ambao wanawafahamu majina yao hapo mahakamani, kwani muda mwingi wa tukio walikuwepo. Akijibu swali aliloulizwa na wakili Malia ya kwamba watu hao wawili amewataja walikuwa na majukumu gani, Kasekwa amejibu akidai ya kwamba amewatambua kwa kuwa sura na matendo yao yote ya kumpiga na kumwekea madawa na silaha walikuwepo. Jaji Mustafa Siyani alimuuliza shahidi huyo Kasekwa ya kwamba anaposema kumwekea madawa na silaha nini kilitokea. Akajibu ya kwamba wakati anapigwa na kubanwa waliingiza mkono kwenye suruali yake, akasema ana madawa, na mwingine akaingiza kitu nyuma ya mkanda, akatoa kitu akasema ni silaha. Amedai kwamba baada ya kumtoa pale walipomkamatia walimpeleka kituo cha polisi ambacho amekuja kukijua jina lake kuwa ni Central Moshi akiwa mahakamani. Alipoulizwa baada ya kufikishwa hapo nini kilifuata, Kasekwa amedai ya kwamba walimfikisha kwenye chumba kisha baadaye walimtoa na kumpeleka kwenye chumba cha pembeni palipokuwa na jopo la watu wengi, ambapo walimvua nguo akawa ananing'inia kwenye kichuma mithili ya mshikaki au popo. Amedai ya kwamba baada ya mateso hayo aliyoyapata Moshi alisafirishwa hadi Tazara jijini Dar es Salaam akiwa amefunikwa usoni, ikiwa ni Agasti 7, ambapo ilipofika Agasti 9 walimtoa Tazara Usiku, ambapo anadai alikuwa na uwezo wa kutembea huku akielezwa anakopelekwa na kwenda kukutana na kilichomtokea Moshi. Kasekwa amedai ya kwamba safari hiyo haikuwa ndefu kama ya kutoka Moshi hadi Dar es Salaam, bali ilikuwa fupi, ingawa alikuwa amefunikwa usoni kwa jaketi haoni kinachoendelea. Wakiwa wamefika Mbweni, Kingai aliyekuwepo na akamtaja mtu mwingine anaitwa Goodluck, akamweleza kadri mateso atakapopungua kuna mambo mazuri yanakuja, na kumweleza pia kuna nyaraka wanampelekea wanamtaka zisaini. Kasekwa amedai ya kwamba alipofikishwa kituoni hapo alipewa kikaratasi akaelezwa kwamba atakuwa anaitwa Vincent Juma na akiulizwa amekamatiwa wapi ajibu Tabora kwa kesi ya unyang'anyi. Anadai ya kwamba alimpelekea nyaraka hizo ambapo akazisaini bila kujua anasaini nini. Katika hatua nyingine, mshtakiwa huyo ameionyesha mahakama hiyo maeneo ambayo aliyoteswa na kuumizwa ambayo ni mkononi na mguuni, na kudai kuwa kipindi cha zaidi ya mwaka mmoja tangu apate mateso hayo hakuwahi kupelekwa hospitalini. Ameieleza mahakama hiyo ya kwamba alikaa kituoni hapo Mbweni hadi alipofikishwa mahakamani hapo Agosti 19 mwaka 2020 na wakati wote hawajawahi kufungiwa pingu. Naitwa Mika Naba. Hii ni sehemu ya ushahidi katika kesi ya uhujumu uchumi na tuhuma za ugaidi ambayo inamkabili Kasekwa na wenzake watatu akiwemo Mbowe.